Allah Subhanahu wa Ta'ala katika malengo ya kutaja kwamba ardhi yake ni pana, na makusudio yake ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulalamika leo kwamba amefungika, hawezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kutekeleza yale ambayo Allah amemwamrisha kuyatekeleza. Kwa hivyo pahali ambapo mwanadamu amebanwa kwamba wewe huwezi kutekeleza ibada, aondoke pale ende akatekeleze kwingine, isipokuwa ikiwa paka kule kuondoka pia, ikiwa amebanwa, amezuiwa, haya masala mengine Allah Azza wa Jalla atakwenda kumhukumu nayo. Lakini ikiwa nayo nafasi ya kuondoka, ondoka, kwa dalili ya aya katika Sura An-Nisa, innal ladhina tawaffahumul malaika zalimi anfusihim qalu fima kuntum, wale waliodhulumu nafsi zao watakapokuja kuchukuliwa roho zao na malaika, ikiwa wamezidhulumu nafsi zao, wataulizwa fima kuntum, nyinyi mlikuwa wapi? Watajibu kusema qalu kunna mustadhafina fil ard, sisi tulikuwa tumetenzwa nguvu, sisi tulikuwa tumefanywa madhaifu, madhalili mno katika ardhi, mpaka ikawa sisi hatuwezi kumwabudu Mola wetu. Ndio dhulma hiyo sasa.